Pamoja na juhudi zote kwa mtoto Kulfi kupambania maisha ya baba yake mzazi, na maanisha kumtoa baba yake katika hali ya kupoteza maisha. Sasa amekutana na sekeseke la lawama kubwa kutoka kwa Loveline na Amaila, wao wakilaumu zaidi kwamba Kulfi ndiye chanzo kikubwa cha baba yake na Amaila kupoteza maisha. Nazungumzia Mr. Scandal kwa sababu wao wanashare baba mmoja, namaanisha Amaila na Kulfi. Huku Amaila tunafahamu kabisa ni mtoto wa Tevari, lakini bado anamheshimu Mr. Scandal kama mtoto ambaye amezaliwa na nani, na Mr. Scandal kama baba yake mzazi. Kwa ukija kuangalia swala zima ila hapa ndio linamchanganya zaidi Kulfi. Kwa nini Loveline na Amaila wamtupie lawama zaidi? Kwa sababu yeye ndiye chanzo, yeye ndiye chanzo ambaye anasababisha Mr. Scandal kukaa katika hali yake ambayo anaistahili. Basi ukija kuangalia swala zima, Loveline amekuwa na chokochoko za hapa na pale akiwa anamchukia zaidi mtoto Kulfi, huku Amaila naye akiwa anafanya mambo fulani hivi kwa ajili ya kumkera zaidi Kulfi. Lakini Amaila ajui zaidi swala zima ambalo linaloendelea kwa upande wa mama yake mzazi kwamba anafanya kitu gani bana. So mchezo kweli kweli, tamthilia inazidi kunoga. This is reaction. Na kuambia hivi, tamthilia ya Kulfi Kumar Bajewala imezidi kuwa tamu kweli kweli kutoka pale nchini India. Moto unazidi kuwaka na mambo yamezidi kuwa matamu kweli kweli, huku Kulfi akipambana na vita baridi, vita isiyoeleweka, vita ya chini chini na Amaila asiyejua kwamba kitu gani kinachoendelea. Ni vita ya nani na nani? Ni Kulfi pamoja na Loveline. Loveline amekuwa na vita kubwa sana na Kulfi, vita ya chini kwa chini, huku Amaila yeye hajui chochote, amekuwa ni mtoto asiyetambua kitu gani ambacho kinachoendelea kuhusiana na maisha ya hawa watu wawili. Basi moto unazidi kuwaka. This is reaction, tunapitia, tunachambua kwa pamoja, unapata ujumbe wa siku. Nazungumzia, unaweza ukawa umetazama sehemu, lakini hapa ukaja ukapata ujumbe wa siku. Tunachambua vipande huku tunakuletea ujumbe ambao unafanana na maisha ambayo unaishi wewe kama wewe. Basi tunakuletea kitu fulani hivi, mambo fulani hivi ya raha pamoja na kupata ujumbe wa siku. Unaweza ukawa umetazama ukaja hapa ukapata ujumbe wa nguvu. Basi fanya kusubscribe katika channel yetu ya M6 Media, na maanisha gonga kibatani chekundu kilichoandikwa subscribe, pia turn notification, na maanisha gonga kikengele ili usipite na reaction ya nguvu, Ertugrul jua kali na zingine nyingi. Basi fanya kusubscribe nao. Karibu sana M6 Media. Tunaangalia matukio ambayo yameonekana katika tamthilia hii hapa ya Kulfi Kumar Bajewala. Moja kwa moja tunaona Mr. Scandal kashafanywa upasuaji na nini, mambo fulani yakawa yanaendelea, huku Loveline akivizia wahudumu, nazungumzia madaktari, na kuwapiga na magongo katika vichwa vyao. Basi ni mambo ambayo aliyafanya Loveline ili kusababisha swala zima la mauaji ya Mr. Scandal, akiwa anahitaji zaidi Mr. Scandal asifanyiwe huduma yoyote. Sasa hapo ndipo patamu kweli kweli, huku Kulfi akipambana na swala zima la kumweka baba yake katika usawa, na maanisha aweze kukaa katika hali ile ile. Sasa ni hatari kweli kweli, lawama zinazidi kuwatoka Amaila bila kujua kwamba kitu gani kinachoendelea, mama yake anafanya nini huku. Sasa mziki unakuja, mtiti unakuja. Loveline kakutana na jembe jembe hatari kweli kweli, mpinzani mkubwa zaidi wa Mr. Scandal, nazungumzia Mr. Jimmy, amekutana sasa na Loveline, wameingia katika mchezo mkali zaidi, huku Loveline akibaki anatoa macho. Nazungumzia Mr. Jimmy akamwambia Loveline, bana wewe inatakiwa tugawane pasu kwa pasu, 50% za hisa za Mr. Scandal tunagawana kati kwa kati, lakini ukikubaliana na masharti yangu utalamba, nazungumzia utapata faida ya 500%. Sasa Loveline anabaki anatoa macho kweli kweli, amekutana na mcheza kamari, amekutana na mtu ambaye ni mjanja kweli kweli. Ni Mr. Jimmy, mtu fisadi, mtu selfishness, mtu mjanja mjanja fulani hivi, nazungumzia mtu mbinafsi kweli kweli. Huyu Mr. Jimmy ni mtu ambaye analenga maisha yake kama yeye. Sasa amekutana na Loveline na anampa masharti magumu sana. Sasa Loveline amebaki akiwa na dua zaidi na kuanza kujiuliza swala zima hili hapa, huku Mr. Jimmy akimwambia mimi nafahamu kabisa wewe ndiye ambaye unahitaji kumuua Mr. Scandal, wewe ndiye ambaye unataka kumpoteza katika maisha haya hapa Mr. Scandal. Hivyo kama utakuwa na uhitaji zaidi au kuendelea na mimi au kuendelea na maisha haya hapo, basi kubali kabisa kugawana 50%, la si hivyo nitakuteketeza. Ni hatari. Huyu ni Mr.
Jimmy bana hahitaji utani utani, kwa sababu yeye anahitaji maisha ya furaha, anahitaji maisha ya kukandamiza watu, kwa sababu ni mtu ambaye anajikubali zaidi Mr. Jimmy. Sasa Loveline amebaki na dua, lakini huyu mtu hasemi uongo, bali anahitaji kufanya kwa vitendo. Huku tunaona kabisa Mr. Scandal saizi yuko hoi sana sana, kwa sababu tayari kashafanywa upasuaji na hana uwezo wowote wa kutoka katika kile kitanda, hana uwezo wowote wa kuinuka, bali amelala tu kama vile mtu mfu, mtu nusu mfu. Basi tunaangalia moja kwa moja Mr. Scandal kwa sasa hayuko vizuri, ubabe wake wote kwa upande wa Mr. Jimmy, lakini sasa amelala. Sasa Mr. Scandal anakutana na vita ya chini kwa chini na Mr. Jimmy, huku Loveline ndiyo anataka kutumiwa zaidi. Sasa mchezo unazidi kuwa mtamu kweli kweli, mambo sio mchezo kweli kweli. Sasa tunaona swala zima la Amaila kuendeleza kipaji chake. Amaila ni mtoto ambaye saizi kaanza kujifua na ameshajua kuimba, hivyo na yeye akaenda kuimba katika stage mbali mbali. Ni hatari kweli kweli, ameimba kinoma noma Amaila na kusababisha watu kunyimwa na tiketi zikaisha, na maanisha kwamba kunyimwa siti. Basi ndivyo ilivyokuwa. Basi Amaila anamfuata baba yake mzazi ambaye ni Mr. Scandal, lakini kwa sisi tunafahamu ni baba wake wa kambo, lakini wao wanapendana hivyo. Lakini Mr. Scandal bana akamwambiaje? Akamwambia mtoto vipi, lakini akiwa kama vile anaonesha ishara tu, kwa sababu tayari hana uwezo wa kuzungumza, amelala tu pale. Lakini Amaila anazidi kuongea zaidi kuhusiana na swala zima lile pale na kumwambia baba, mimi nimefanya vizuri sana katika stage na watu walimaliza tiketi katika stage ile pale, kwamba watu kuingia ukumbini ilikuwa kazi sana. Baada ya mimi kuimba vizuri niliperform vilivyo sana baba yangu. Basi aliongea maneno hayo kwa kumfariji baba yake kama ilivyo kawaida, kwa sababu Amaila hajui chochote kuhusiana na mambo ambayo yanaendelea kwa upande wa Mr. Scandal, huku akiwa ana afya fulani hivi ya mteteleko, kwa sababu tayari ameshakuwa mtu ambaye ana mteteleko wa kiafya Mr. Scandal. Kwa hiyo tunaona Amaila ameenda kumfariji baba yake ambaye ni Mr. Scandal. Kwa ukija kuangalia mambo yanazidi kuwa matamu sana sana, kwa sababu tayari mambo yamezidi kuwa magumu kwa upande wa Kulfi, kwa sababu Kulfi yeye anatafutwa. Kulfi kuna watu ambao wanahitaji zaidi asitoke, asifanye kitu chochote. Nazungumzia ni watu gani? Ni Loveline. Sasa Loveline ametengeneza kitu ambacho ni hatari kweli kweli kwa upande wa Kulfi, lakini Kulfi anazidi kutumia njia nyingi ili aweze kuleta imani kwa upande wa Loveline pamoja na Amaila na alete hali ya usalama kwa upande wa baba yake. Sasa saizi yuko na mtu mmoja ambaye anazurura naye kitaani, nazungumzia Chalu. Huyu binti Chalu bana ni binti ambaye anatafuta pesa sana kwa njia zisizo sahihi, kwa sababu ni mjanja mjanja, ni mwizi mwizi fulani hivi. Sasa Kulfi amekuwa rafiki yake kwa sababu alimsaidia Elias Gongwe na gari. Sasa Chalu amekuwa rafiki yake mkubwa sana na Kulfi. Sasa Kulfi bana anajikuta anaingia kwenye masuala mazima ni kama vile wiziwizi, kwa sababu anakuwa anatembea naye, lakini anayeiba zaidi ni Chalu. Sasa Chalu anaiba huku Kulfi akiwepo anatazama, kwa sababu yeye amekuwa karibu naye zaidi. Sasa Chalu amekuwa ni mtu ambaye ni mjanja mjanja. Sasa tunaona kwa siku ya leo wameingia sehemu moja, wameenda kuiba pesa. Sasa polisi wanakuja kuataki eneo lile pale kwamba watu wanataka kuvamiwa na nini. Sasa tukija kuangalia Chalu bana, na anakuja zaidi na yeye na ujanja wake na kumwambia askari bwana, bosi wangu anawatafuta humo ndani. Kwa hiyo akawataka akawafanya vitu fulani vya amazing. Basi maaskari wakapotea katika ramani, wakashusha bunduki bana, kwa sababu walihisi kabisa kwamba kuna mtu anaiba kitu fulani mle ndani. Lakini sasa tayari Chalu akatumia njia ya ujanja ujanja, mambo yakazidi kuwa matamu kweli kweli, huku Kulfi akibaki anadua kwa sababu Chalu vitu anavyovifanya ni vigumu sana. Sasa Kulfi yeye anakuwa anatafuta njia sahihi ya kusababisha baba yake awe salama zaidi, lakini anakutana na watu wengine katika kitaa, anakutana na watu ambao yeye anashinda kuelewa kwamba afanye nini. Kwa hiyo kuangalia swala zima ni mapenzi wa upande wa Loveline, mapenzi yametoka, mapenzi hayapo tena, huku Kulfi akizidisha upendo zaidi kwa upande wa baba yake. Ni hatari. Watu wawili hao, anayependa na asiyependa, basi ndio wanaopambana kwa sasa. Mchezo unazidi kuwa mtamu, mchezo wa Kulfi Kumar Bajewala kutoka India. Nazungumzia hawa hawa wakali wa movie. Basi mambo sio mchezo kweli kweli. Moja kwa moja tunaenda kwenye ujumbe wa siku. This is reaction now, tunazungumzia uchambuzi. Sisi tunakuletea na ka ujumbe ka siku. Basi moja kwa moja ujumbe wa siku tunazungumzia nini? Kwamba usiogope lawama wakati wa kufanya jambo ambalo ni muhimu sana. Nazungumzia usiogope lawama wakati wa kufanya Jambo muhimu zaidi nazungumzia katika maisha yako, ndivyo tunachomaanisha hapo. Sasa moja kwa moja Kulfi anafanya nini? Anafanya kitu ambacho ni stahiki sana kwa upande wake. Baba yake ndo maisha yake, baba yake ndiyo kila kitu katika swala zima la kupata furaha. Sasa yeye ameamua kuchagua njia yake ya kutokuogopa lawama kutoka kwa Lavin wala kutoka kwa Amaila. Basi yeye anahitaji kufanya kitu ambacho kinaweza kuwa ni kizuri zaidi kwa upande wa maisha yake, kwa upande wa maisha ya baba yake mzazi. Kwa ukija kuangalia swala zima ila hapa linalenga moja kwa moja katika maisha yetu sisi ambao tunatazama tamthilia hii hapa moja kwa moja. Unapofanya chochote ambacho unakiona kina maana kwako, basi usiogope sana lawama, na lawama ndizo zinazokusababisha wewe upotee katika ramani, kwa sababu lawama zingine ni za watu wale wale ambao hawahitaji maisha yako yasonge. Ndivyo ilivyo. Basi tunaangalia Lavin anazidi kumlaumu zaidi Kulfi, lakini huyo huyo ndiye mtu ambaye anataka kummaliza baba yake mzazi. Kwa ukija kuangalia sasa hicho kitu ndio sababu kubwa anayozungumzia hapa kwamba kile kitu ambacho unazuiliwa au unataka kuogopa lawama, basi hicho si fungu ambalo ni sahihi kwa upande wako. Fungu lako, usiogope lawama wakati wa kutafuta kitu ambacho ni cha muhimu zaidi. Kwa hiyo Lavin anafanya lawama, Amaila anafanya lawama, lakini Kulfi anatakiwa asimame katika muhimili ule ule wa kusababisha maisha ya baba yake kurudi katika hali yake, huku akiwa anahitaji zaidi baba yake arudi katika ile ile njia. Hivyo ndivyo ilivyo na ndivyo tulivyokuchagulia hicho kipande ili ujue kabisa kwamba hicho unachokifanya, kwa sababu watu wengi wanakuwa na kulaumu na nini, lakini unakuta ndicho kitu ambacho unakihitaji wewe, ni kitu ambacho unaona kinastahili katika maisha yako, basi ndicho kitu ambacho unatakiwa kifanye zaidi, kwa sababu unajua kabisa kwamba hichi kitu kitanisaidia katika maisha yangu, hichi kitu ndicho kitachonisapoti mimi kama mimi. Kwa hiyo ndio ndivyo ilivyo. Basi usiogope lawama kuanzia sasa, fanya kitu ambacho unakiona wewe unaweza ukakihandle, wewe ndicho kinaweza kukusaidia. Basi ndivyo ilivyo, na mambo yanazidi kuwa matamu kinoma noma. Fanya leo, anza leo, usiogope lawama. Fanya leo, usiogope lawama. Ndivyo ilivyo. Basi fanya kusubscribe katika channel yetu ya M6 Media, na maanisha wewe umeshapata mambo fulani hivi, umeshajifunza. Basi wewe kama wewe, basi subscribe katika channel yetu ili usipite na mavideo makali kama haya hapa, ma reaction ya nguvu. This is review, tunapitia, tunachambua kwa pamoja. Basi ndivyo ilivyo. Fanya kusubscribe katika channel yetu, fanya kusubscribe now, gonga kibatani kilichoandikwa subscribe, pia turn notification, na maanisha gonga kibatani chekundu kilichoandikwa subscribe, pia turn notification. Karibu sana M6 Media. Asante.